Kikosi cha raga wachezaji 15 kila upande kitakachoshiriki mchuano wa kuwania kombe la Elgon kimetajwa. Wengi wa wachezaji waliojumuishwa katika kikosi hiki walikuwa nguzo muhimu mwaka uliopita katika mechi dhidi ya Ureno na Uhispania, bila kusahau katika kombe la bara Afrika dhidi ya Zimbabwe, Namibia na Tunisia.
Wengine hapa nje ama tuende?
Kikosi hicho kinachoongozwa na nahodha Brian Nyikuli wa Strathmore Leos na kilicho chini ya ukufunzi wa Jerome Paruota kimejumuisha wachezaji chipukizi wakiwemo Simon Muniafu na Eric Kere. Wachezaji wengine waliojumuishwa ni Edwin Achayo wa Kabras, Lila Siligo wa Queens na Nato Simiyu wa Impala miongoni mwa wengine.
We've had very minimal errors. We've made the coaches work very easy. Our strength and conditioning coach was very easy. So now it's just a bit polishing so that we can tweak. We can see, work on different combinations to see as we go forward what's going to happen. Yeah.
Kinyume na mwaka uliopita, makala haya ya kombe la Elgon yameidhinishwa na chama cha raga duniani, ambapo ushindi utapiga jeki nafasi ya Kenya kwenye jedwali ya raga duniani. Mbali na nafasi bora kwenye jedwali, ushindi katika mchuano huu utaletea shirikisho la raga humu nchini fedha zaidi kama ilivyo ada. Mashindano haya yatatumika kuboresha kikosi kwa mashindano ya kufuzu kombe la dunia la raga wachezaji 15 kila upande.
We're on the right path to going to 2019. You can see we have a blend of old and very, very many new young players who are coming up and showing up very good effort. So I believe if we continue working the way we are working, it's going to help us.
It's important for us. We play to win. So it's important for us also to up our rankings, and also for World Cup qualifiers, you need to stay in the top tier, and that's what we want to do. And I think the players understand it and they know. So hopefully we can win the thing like we've done 2 years ago. And I'm positive about the season.
Si
Brian Tsuma, QTV Michezo.
kuangukia hii training na War Boys. Ni kuangukia tu.